Wa kaunti ya Meru Kiraitu Murungi, ambaye ni miongoni mwa magavana waliopokea chanjo ya COVID-19 wiki jana, amethibitishwa kupata virusi vya korona. Haya yanajiri huku makali ya wingu la tatu ya korona yakionekana kushika kasi, Kenya hii leo ikirekodi jumla ya vifo 28 vya korona, idadi kubwa zaidi ya vifo kuwahi kutokea kwa siku moja. Zainab Mohamed na ukamilifu wa taarifa hiyo.
Makali ya wingu la tatu ya korona yanaonekana kushika kasi, huku idadi ya maambukizi ya virusi hivyo pamoja na idadi ya vifo vikiongezeka maradufu. Kulingana na takwimu kutoka Wizara ya Afya, jumla ya visa 1354 vimeripotiwa chini ya saa 24 zilizopita, huku idadi ya maambukizi kwa siku ikiongezeka hadi asilimia 17.5.
The Ministry of Health is extremely concerned with the number of rising cases of those contracting the coronavirus disease in the country. Yesterday, we recorded a positivity rate of 17%. Today, it has gone up and we have recorded a positivity rate of 17.5%. As the Cabinet Secretary has announced, we are truly well within the third wave of this virus. And it is a wave that threatens to erase all the gains we have made as a country in fighting the pandemic over the last 1 year.
Kulingana na wizara hiyo, nchi imerekodi idadi kubwa zaidi ya vifo kuwahi kutokea kwa siku moja baada ya watu 28 kuripotiwa kufariki, huku jumla ya wagonjwa wa korona hospitalini ikifikia wagonjwa 830.
The numbers of those being admitted into our health facilities with the virus has also been rising at an alarming rate. For instance, by yesterday, 114 patients had been admitted to our intensive care units. Today, that number has shot up to 123, and many of these are on supplemental oxygen. In fact, a total of 148 are on supplemental oxygen as we speak, with 17 of them in the high dependency unit.
Haya yanajiri huku gavana wa kaunti ya Meru Kiraitu Murungi, ambaye ni miongoni mwa magavana waliopokea chanjo ya COVID-19 wiki jana, akithibitishwa kupata virusi vya korona. Wizara ya Afya ikisisitiza kuwa upokezi wa chanjo ya COVID-19 haumzuii mtu kupata virusi hivyo.
You getting the vaccine, you getting the jab, does not mean that you cannot get COVID-19. That's one. You getting the jab, and this is very important, you receiving the jab does not mean that you cannot transmit COVID-19. What the jab does is that it makes your immune system alert and it prepares you for war. Should you come across the COVID-19 virus, your immune system will be primed. It will be ready to fight and to manage that COVID-19. And so it is expected, and that is not the only case that we shall have.
Jumla ya watu 28,255 wamepokea chanjo ya COVID-19 kufikia sasa, huku jumla ya chanjo 355,500 zikisambazwa katika kaunti zote 47. Huku idadi ya maambukizi ikizidi kupanda kwa kasi, serikali inazidi kuwahimiza Wakenya kutilia maanani kanuni za kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona ili kuzuia maambukizi zaidi kutokea. Zainab Mohamed, TV47, Nairobi.